Masasi Icon Outfit, na hii ni TIN number. Ina maana kwa namna moja au nyingine kupitia hii TIN mimi ni mlipa kodi kwa sheria za ulipaji wa kodi Tanzania. Kwa hiyo sio masuala ya kitoto unapozungumzia neno la brand, ni vitu ambavyo viko serious. Sasa unapotaka kuizungumzia brand ya mtu, kila mtu hapa tunajua kwamba ana nafasi yake kwenye harakati anazozifanya. Sasa ukianza kuitumia brand ya mtu kivyovyote ni kosa. Kwanza kisheria, kwa sababu tayari Masasi Icon inajulikana kiserikali. Lakini sio tu kwa sababu ya mimi unanifahamu, lakini unapoizungumzia brand ni kitu ambacho unatumia nguvu kubwa kwenye kukijenga, hakuna mtu ambaye afahamu. Kwanza uwekezaji ambao unafanyika, hivi vitu unavyoviona sio vitu ambavyo vinapatiwa bure. Hii ni hela ambayo imetumika kwenye usajili. Umeona? Kwa hiyo naliweka hili sawa, ili kuna watu mimi wameniweka kwenye kundi la mtu mbaya au kundi la watu ambao ni masnichi mieyusho kwa sababu ya mimi kutaka kulinda brand yangu. Lakini mimi sio snitch na sio mieyusho. Hivi vitu vipo, tusifanye vitu kwa ajili tunafahamiana. Kuitengeneza brand sio swala la kitoto. Mimi nimetumia hela, lakini kikubwa zaidi nimetumia muda na kuifanya watu waizungumzie Masasi Icon. Kwa ufupi tu ni project endelevu ambayo ina vitu vingi sijavitambulisha kwa watu. Sana sana ni mavazi, brand ya t-shirt na kofia ambayo itatumia Masasi Icon. Ni vitu viko tayari vimeshaandaliwa, lakini kinachotufanya tucheleweshe kutoa hizo brand za nguo kwa sababu bado tujapata logo kali ambayo itakaa kwenye t-shirt, itakaa kwenye kofia, mtu ukaona kwamba hichi kitu ni kitu ambacho kimenyooka. Lakini process ni kubwa, na niwadokezee tu kwamba mwaka huu tunaenda kufungua brand nyingine ambayo ni Masasi Icon Tronics. Tutakuwa tunauza simu na accessories zake pamoja na spare. Sehemu wapi, location ni swala la muda, tutaambizana. Lakini kitu cha kwanza na cha ambacho nitaka kuzungumzia kuhusu hii brand, sipo kwenye upande wa ubaya, sipo kwenye upande wa kumbana mtu, na hata hatua iliyofikia kwa hizo story.